Na mwingine pia akaweze kuwa macho, maana nafasi ndio hii na ni kwa ajili ya kila mmoja. Kwa unyenyekevu mwingi, kizazi hichi Mungu ametujalia neema sana. Ikiwa tunaweza tukaungana hivi, sio kwa ajili ya kutaka msaada, lakini kupata msaada kutoka kwa Yesu. Naweza nikasema ni jambo ambao inafurahisha sana moyo wa Mungu na watu wanaotambua yuko Mungu, hata kama shetani amekuwa akiwafunga miaka yote, lakini Mungu yuko na yuko na anatenda. Sio yule ambaye utamwabudu atakujibu miaka 20 ijayo. Unamwabudu, anatenda kwa wakati unaofaa. Lakini nachokuomba ni kwamba isiwe tu ni kwa ajili ya leo. Maisha yako yanamhitaji Yesu Kristo siku zote za maisha yako ukiwa chini ya jua, sio leo peke yake. Vile vile unaona wazazi na watoto wao wako hapa, na watoto wakatii sauti ya wazazi wao na wakapanda gari na wakaja. Natamani isiwe ni kwa ajili ya leo, na ule moto ambao Mungu anawasha kwa nyumba hii awashe kwa yoyote yule na kwa nyumba ya kila mmoja. Isiwe ni kwa ajili ya leo, maana ikiwa kwa ajili ya leo utakuwa mtu wa kukimbia mbio kilomita kama 100 na unafanya kazi ya kurudi nyuma, hivyo hakuna mahali unaenda. Lakini ikiwa leo hii kuna mbio Kristo ameanzisha ndani yako, naomba usipumzike mpaka uone umefika salama. Usichoke na usipumzike mpaka uone umefika salama. Ndivyo ilivyo tangia New Life ianze, miaka hiyo yote. Mangapi tumesikia, mangapi tumepitia, lakini kwa sababu kuna mwito Mungu ameweka ndani yetu, hatuangalii hayo. Kile tunachotazama, mwisho wetu utakuwa nini? Unaweza ukafurahi umekiri kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, lakini haujatambua kwamba umetangaza vita na shetani. Na ikiwa umetangaza vita na shetani, kuanzia siku hiyo umemkiri Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, ndio vita vimeanza. Na hata kwambia uko mbele utakutana na nini. Na ili imani yako ijengeke, umpende Mungu, uwe wake awe wako, ni lazima kutakuwa na vitu kadhaa utapambana nazo barabarani. Lakini nakuomba, ikiwezekana, Mungu akupe macho ya kiroho ya kuona kule mbali unakoenda, maana kule ni bora na ni kuzuri na kuna vitu vizuri kuliko hizi unazokutana nazo barabarani. Kwa wale ambao wako na mwito, mwito ni bora, ni muhimu sana. Ukisikia mtu anayesema kwamba pastor, namtumikia Mungu lakini matatizo ni mengi, pastor tafadhali niombee, naweza nikasema kwa unyenyekevu mwingi, huyo mtu hajajua kwa nini ameitwa, hajajua kwa nini anamtumikia Mungu. Technician, hiyo sauti ilianza vizuri ukaanza kuiteremusha tu na sasa unaiharibu.
Na anafanya kazi ya kulia kila siku. Watoto wangu ni wagonjwa, pastor, nashindwa hata kulipa nyumba, sina chakula. Hizo ni vitu vya kawaida. Hiyo ni sawa kwamba unaingia ndani ya nyumba ama unahamia ndani ya nyumba, na hiyo nyumba huwezi kuingia kama ni chafu mpaka usafishe, na kuna uchafu wa kila aina. Mara mke wako anaugua, mara umefungiwa nyumba, mara marafiki wote wamekuacha. Hizo ni vitu vya kawaida. Na ikiwa Kristo amepitia, kwa nini wewe ambaye unatamani kumtumikia Mungu usipitie? Hata wale wanaookoka watapitia majaribu, watajaribiwa. Hiyo ni kwa ajili itambulike ndani yako kuna nini, ni dhahabu ama ni udongo. Na ikitambulika kwamba ni dhahabu iliyoko ndani yako, kile kinachopaswa kuongezewa ndani ya dhahabu, utasema kwamba nimepewa dhahabu, lakini Mungu atakupa zaidi ya dhahabu. Na ndio maana unapoona leo hii tuko hapa New Life. New Life haikuanza hivi. Hii wachana hii ya kamera, kuna hiyo cable ambayo imepita hapo katikati. Kuinunua tu ile cell tape ya shilingi 25 ilikuwa ngumu sana. Kwanza kukinyesha ni lazima tuweke watu hapo wakilinda watu wasipitie hapo karibu na hiyo, sababu imetoboka toboka kila mahali. Na sio kwamba tulinunua mpya, ilikuwa imezeeka na tukapewa. Hata ukisema kwamba upige hatua urudi nyuma, hakuna kurudi nyuma. Ukiingia kwa Yesu, ingia na akili zako zote, roho yako na vyote vya maisha yako. Hakuna kurudi nyuma. Nimeokoka nikiwa kijana, na kilichosababisha niokoke kwa sababu nilikuwa na shida ya moyo, na nikipima hakuna ugonjwa. Nikawa najaribu kuenda, daktari ananipima, anafanya nini, hakuna kitu. Nikilala niko salama, nikiamuka sina amani, moyo unaenda mbio, nikipimwa hakuna kitu. Lakini siku ile niliamua nikaokoka. Hata wale niliokuwa naishi na wao walianza kulalamika. Nani amekuambia uokoke? Nani amesema uende uokoke? Nikajiuliza, wokovu ni makosa? Wakaniambia, eri ungetuambia unaenda kuokoka tukupe ushauri. Nani amesema uokoke? Nikaambia nimeokoka kwa sababu nateseka, mimi naugua na hakuna daktari ananitibu. Na nikaamua niachane na kanisa la kwetu mahali nimezaliwa, nikaamua nijiunge na Kristo. Hata leo ukiniuliza hayo magonjwa yalienda wapi, mimi sijui, lakini nilijikuta mimi ni mzima. Na siwezi kukuambia nilitumia dawa nikapona, sababu kitambo niokoke nilikuwa nimemeza dawa mpaka nimechoka. Ungeniona ungedhania ninaugua HIV. Lakini nilipoona Kristo ananifanyia mambo kama hayo, nikasema basi inamaanisha nikimwamini zaidi, nikamtegemea zaidi, atayafanya makubwa. Ikifika hiyo 99, maana 99 ndio nimeingia Mombasa. Nikaambia Mungu, anayeroga watu kwetu sitaki kumuona na sitaki kujua ni nani. Nimechoka, maana magonjwa kuanzia baba, mama, watoto wote. Furaha ya majirani ni kutoka huko waje watupikie uji, watoto nje kwa jua hapo, tukae hapo, tukishamaliza kuota jua waturudishe ndani. Nikaambia Mungu hapana, yeyote yule anayetesa watu wa kwangu, familia yangu, Mungu, huyo mtu sitaki kumuona na sitaki kujua ataenda wapi. Ghafla hiyo 99 kabla, wakati ambapo inakamilika, hapo ndio nyanyangu kumzaa baba alianza safari zake za kutoka, na akaenda mpaka leo, na hakuna mtu anajua ako wapi. Na kitu kinachoitwa watu kuugua magonjwa yasiyoeleweka katika familia yangu, na ikakatikia hapo mpaka leo hii. Kumjua Yesu hata ukiwa kijana mdogo sio hasara, ni faida kwako na ni faida kwa familia yako. Na siwezi nikamlalamikia Yesu, maana aliyonifanyia ni makuu kuliko yale nayoyapitia sasa. Na kama aliyafanya hayo, hata yale nayoyapitia bado yataondoka kama vile yale mengine yaliondoka. Mimi natamani kwa ibada hii, ikiwa hata leo hii tunaungana karibia, sijui kama kesho kutakuwaje, lakini leo tuko hapa. Lakini ikiwa Mungu amekuleta katika nyumba hii na kuomba usiangalie yale ambayo yamepita, angalia kule mbele. Kuna kitu Mungu atapeana ndani yako kisicho cha kawaida, na utawashinda wote ambao wamekuwa wakipambana na wewe, utawashinda na utawashinda, na hata waungane wangapi, wewe mmoja utawashinda kwa jina la Yesu Kristo. Maana hiyo ndiyo kazi ya Yesu Kristo, kupigania watu wake. Hata kama we ni kijana mdogo, ujana haitakupeleka popote. Umri wa ujana ni upepo, inapita, ni moshi. Watu wataiona mahali itapotelea, hakuna mtu atajua. Kamata Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Shikilia Yesu, kaa na Yesu, mpende Yesu, mwabudu kutoka ndani ya moyo wako. Unaweza ukawa umeokoka na unamfuata Yesu Kristo na wewe ni kijana, vijana wengine wote wakaachana na wewe, usijali, iko siku watakutafuta. Kuna siku watakutafuta, na siku ile watakutafuta kutakuwa hakuna yeyote wa kupeana msaada kwao, ila ni wewe peke yake. Sasa tafuta Mungu tu, tafuta Mungu tu. Utasikia sauti nyingi, lakini iko sauti moja ukisikia ya Yesu itaziba sauti za wote uliosikia wakiongea kukuhusu, wakikusema vibaya, kisema umekorogeka, umechanganyikiwa, tangu ujiunge na hiyo kanisa haufikirii tena. Fikira za ulimwengu haziwezi zikakusaidia kiroho, lakini hekima ya Mungu itakusaidia mpaka mwisho wa maisha yako. Na ninaomba tunapochukua nafasi ya maombi, usiseme kwamba pasa, unajua mimi sijui kuomba, unajua mimi ni kijana. Kuna kijana hapa huwa anatumika kwa media anaitwa Kevin. Yeye hata mpaka leo Kiswahili kwake haijawahi badilika. Huwa anaomba, hata saa zingine tukimpa nafasi aongoze maombi ama amalizie maombi, anaongoza akiongea Kisheng. Sasa God, tuko hapa hivi. Wewe unataka kuniambia hiyo maombi ni kelele kwa Mungu? Amefanya uamuzi, hata kama anaomba akiongea lugha ambao ni Sheng, hiyo maombi inaenda direct kwa Mungu. Na alikuwa mtu ambao ni muhalifu, lakini leo hii anamtumikia Mungu. Ujana hii kumsaidia. Natamani wewe kijana uko hapa umujue Yesu. Umujue Yesu. Ukumbuke mama aliyekuzaa alikuwa mrembo kukuliko. Baba aliyekuzaa alikuwa mzuri kukuliko. Hautasema wewe ndio umekuja sasa wewe ni mzuri kuliko wote. Hapana. Aliye mzuri ni yule ako kwa Yesu. Aliye mrembo ni yule ako kwa Yesu. Kuna neno Pastor Ezekiel huongea akasema, ikiwa wewe kijana ama wewe binti unatamani kujua kama wewe ni mrembo, ebu nenda uone sura ya nyanyako, ndiyo wewe. Ukiona sura ya babu yako wewe kijana, ndiyo wewe. Na kama huyo alikuwa kijana na sasa amezeeka, ngozi yake imekunjana, usiwahi kuringa na hii, ringa na Yesu peke yake. Ringa na Yesu peke yake. Mimi na Pastor Ezekiel tulifanya uamuzi wa kumtumikia Mungu. Nyumbani sina hata nyumba, hata nikienda huko naendanga nalala kwa gari. Sina nyumba. Na Yesu ametushinda na akili, tunaishi kwake, tumefanyika kuwa wake sisi na watoto wetu. Siku ile Teddy atatamani kwenda kujenga kivyake, yeye ataenda atajenga, lakini sisi tumefanyika kuwa mali ya Yesu. Ile uzuri Yesu ametuonyesha ni bora kuliko mabaya tuliyoyapitia. Naomba ufunguke macho leo hii na usione kupoteza ndani ya Yesu Kristo. Leo hii huenda umekuja wewe kijana, kwa sababu Pastor Ezekiel amesema vijana njooni, Yesu Kristo atawafungua. Lakini natamani kando na kufunguliwa kwako, naomba umujue Yesu, usijue ulimwengu. Ulimwengu uko na malipo yake. Ndio maana unakuta kulikuwa na vijana mbele yako, leo hauwaoni tena. Wako wapi? Hakuna mtu anajua. Kuna wale mliosoma na wao, wengine tayari wamefariki, haujui ni kwa njia gani, wengine madawa ya kulevya, lakini Mungu bado amekusimamisha, hautumii madawa ya kulevya, na hata kama unatumia bado Mungu hajakuacha. Naomba leo hii shika Yesu Kristo, kaa na Yesu. Huyo ndio anaweza kugeuza historia ya maisha yako, na kesho yako ikawa ni kesho ya kupendeza. Ndio maana tunapoingia katika maombi, hakuna mtu anayeitwa mama, mzee, kijana, watu wote tunaabudu Mungu. Kila mmoja analilia Mungu wake. Sababu hata ukisema ulilie wanadamu, si kila siku umekuwa ukiwalilia na hawakusaidii. Unaenda hata kwa ibada, unaenda wapi, unaenda kwa vyama, unaenda kwa mikutano, unaenda kazini, unawaelezea matatizo yako na hawezi kukusaidia. Basi na shida zetu tumpelekee Yesu peke yake. Matatizo yetu tumpe Yesu peke yake. Ukiingia katika maombi, omba. Kabla sijajua hata kusoma Biblia na kuhubiri, nilimjua Yesu Kristo katika maombi. Na ni kitu nilicholilia miaka na miaka nikiwa namuuliza Mungu, kwa nini? Kwa nini? Ikiwa umeinua wengine, kwa nini mimi usiniinue? Kwa nini usinipe neema nikutumikie? Kwa nini usinifungue katika maombi? Ilikuwa ni uchungu sana ndani ya moyo wangu. Na niliposhika barabara nikajua hii barabara hainielekezi kuzimu, inanielekeza kwa Mungu. Nikashikilia hapo na nikasema sitaacha. Na nikaanza kutafuta Mungu. Kitu cha kwanza Mungu akaniondolea uoga. Na sio kitambo, ilikuwa ni 2020. Miaka hiyo yote New Life tangia ianze, hiyo miaka yote nimekuwa nikitembea na uoga tu.
Lakini 2020 nikaambia Mungu, sitaki kujua ninajua kutumika ama sijui, najua kuhubiri ama sijui. Kile natamani nipe nafasi nikutumikie. Na kuanzia hapo maisha yangu yakaanza kubadilika tu kwa njia nyingine kumtumikia Mungu. Nikikosea pasa ananiambia hapa umekosea, tumia hii njia, fuata hii barabara, ananirekebisha, ananikemea mpaka leo hii nimefika hapa. Na sio kwamba nitasema kwamba mimi ninajua kutumika, hapana, bado nanyenyekea. Mungu azidi kunifungua na kunifundisha zaidi. Hakuna yoyote atasema anajua kutumika ama anajua kuomba. Kila siku Roho wa Mungu utufundisha jinsi ya kuomba. Na huwa natamani kama nimefunguliwa katika maombi, si hata na nyinyi Mungu awafungue. Kuna gharama nimelipa, wewe hautalipa hiyo gharama. Hautalipa hiyo gharama. Na ndio maana Mungu akaruhusu nilipe hiyo gharama, ndio wengine kuinuka kwao iwe ni rahisi. Hakuna kitu chochote kinachokuzuia kuinuka katika maombi. Na hata kama we ni mtumishi wa Mungu, hakuna kitu kinakuzuia kuinuka. Ni ufanye tu uamuzi. Sikia sauti Yesu anapokuita, kama jinsi alivyomuita Matthew. Matthew, nifuate. Hakuwa na maswali, akaacha kila kitu na akamfuata Yesu Kristo. Maandiko yasema kwamba na Zakayo alipokutana na Yesu Kristo, kuanzia hiyo siku na wokovu ukaingia katika nyumba yake na akaacha kuibia watu. Hata leo unaweza ukakutana na Yesu Kristo na maisha yako yakabadilika. Hali ambayo imekuwa mbaya, Mungu akaifanya kuwa nzuri. Unaweza ukakutana na Yesu hata katika maombi tu, tukiwa tunaomba. Saa zingine nikisikia jinsi watu wanavyoshuhudia yale Mungu anaowafanyia wakati ambapo tunaungana hapa tukiwa tunaomba, natamani tu Mungu hata ningepewa tu nafasi tu mimi niwe nafanya tu kazi ya kuomba tu, kuomba tu, kuomba tu, kuomba tu. Mungu ndiye anajua anatoa mtu wapi, anapeleka mtu wapi. Kwa sababu inainua imani yangu na moyo wangu kwamba sifanyi kazi ya bure. Malipo ni kuona watu wanafunguka, watu wanapona, wengine njia zao zinafunguka, wanaenda kazini, familia zinabadilika, wengine wanaacha ulimwengu, wanaokoka. Hiyo ndio furaha ya moyo wangu. Natamani kupe nafasi tuingie katika maombi. Yashike hayo ambao ninaonena na wewe ama nao kuongelesha nao kufundisha, yaweke ndani ya moyo wako, yatakusaidia. Na tunapoingia katika maombi, naomba ukaweze kumwabudu Mungu kutoka moyoni. Kaa kama Solomoni ambao hakuomba mali, utajiri wa babake. Aliomba kitu tofauti na watu wengine, hekima. Na akapewa hekima kweli. Chochote kile unachomuomba Mungu, na huyo Mungu akujibu leo. Na yawe ni maandalizi ambao anayafanya moyoni, ili utakapotoka mahali hapa usije ukaona ni kana kwamba Mungu alikuwa anakupotosha. Akufanyie hata zaidi kuliko yale ambao umekuwa ukimuomba tangia tuungane hapa siku ya Tuesday. Inaamini uko tayari kwa ajili ya nafasi ya maombi. Simama kwa miguu yako. Leo itabidi tukaweze Kutumia muda fulani, zaidi ya yote hekima, kwa sababu siku ya kesho tutakuwa na ubatizo, na nadhani itakuwa tu ni kama ya siku moja peke yake, na itakusaidia. Sasa unapoona tunaingia katika maombi na hatutakawia, usiulize maswali. Ni lazima tutumie hekima ili pia kesho ikupe nafasi, unaweza ukafika hapa ukapata mafundisho tena kabla haujaingia katika ubatizo. Ninaomba hata kama umejifunika funika, si angalau utoe hata hiyo blanketi. Kama uko na jirani yako karibu, muulize, jamani, hii aibu unapelekea nani? Muulize, hii ni nini umejifunika funika? Bwana Yesu asifiwe. Muulize tu, si mimi nadhani wewe ni mtumishi wa Mungu, kumbe uko hivyo. Sababu mwingine amejifunika mpaka unajiuliza, na hii kujifunika yote ataomba? Ama nitaanza tu Baba katika jina la Yesu Kristo, na anajitafutia tu mahali anaketi, sababu tayari ako kwa blanketi. Kuna vitu hatuwezi tukafanya mchezo nazo, kitu kinachoitwa maabudu. Na ukijua kile ambacho utakachokipata ama utakachopewa katika maombi, wewe ukitaka kujua, si unaona dada zetu wa Tanzania wako hapa, kile unachochezea watachukua, watavuka nayo boda, na hawatakuomba, watachukua. Bwana Yesu asifiwe. Usione hii chakula unakiona wewe peke yako, usidhanie ni wewe uko na njaa. Watanzania wako hapa, wengine wametoka ng'ambo wako hapa. Kwa hivyo hii chakula si wewe peke yako unakiona, kila mmoja macho yake iko kwa hiyo chakula. Usipokitumia vizuri watavuka nayo boda. Sikuongeleshi hivyo kwamba ati nakasirika. Najaribu tu nikufungue macho ili ujue si wewe peke yako. Wewe ukapanda gari ukaja, mwingine akapanda ndege akaja, mwingine ikabidi akatumia ujanja mpaka akavuka boda. Aliyepanda gari na akaja, na aliyevuka boda, aliyepanda ndege akaja, nani amelipa gharama? Bwana Yesu asifiwe. Ama utasema pasa, hata hiyo kupanda gari tu nimelipa gharama pasa, wewe tuombe tu. Hapana. Kuomba tutaomba, lakini ni lazima ujue ni nini kimekuleta kwa nyumba hii. Mimi Sarah, kuna sababu zimenileta hapa. Ndio maana siwezi nikakubali kulala mpaka saa 6. Nitakuja nitawahudumia, nikimaliza naenda zangu. Na natamani nimtumikie Mungu hata siku ile nitakuwa nimezeeka. Hakuna kitu ambacho kitanizuia kuingia mbinguni, na hakutakuwa na shortcut. Natamani mtumikie Mungu, na ikiwezekana, ikiwa basi kumtumikia Mungu ni kuwatumikia nyinyi, ninaomba Mungu anipe neema na nisichoke kuwatumikia. Tunapoingia katika maombi, iwe ni mshirika, ni mtendakazi, Kristo peke yake ndiye anayeweza kutuongoza. Kila mmoja anachukua nafasi yake na anaabudu Mungu, anachukua nafasi yake na anaomba. Mikono yote miwili juu.
Mikono yote miwili juu, kusiwe na mtu ambaye atakuwa ameketi kwa muda huu. Unapotafakari uzuri na wema wa Yesu Kristo, jinsi ambavyo ameachilia uweza mkuu katika maisha yako, jinsi ambavyo amekupa nafasi ya kumjua, jinsi ambavyo amekupa nafasi unaweza ukamwabudu na unaweza ukanyenyekea kwake na ukasema ya kwamba najua nimechoka, lakini ni wewe Yesu nitakuishia wewe. Ni wewe Yesu nitakuabudu, ni wewe Yesu nimebaki na wewe, ni wewe Yesu na sina mwingine, ni wewe Yesu. Maisha yangu yote mara ngapi imekuwa kichekesho kwa watu, mara ngapi hakika wanadamu wakaniinukia, nikadhania ya kwamba nitaenda kuangamia, lakini Yesu umenificha chini ya mabawa yako, umenilinda na kuniepusha na kila hatari zote. Sikujua kana kwamba unanipenda kiwango hichi, sikujua kana kwamba unaweza ukanipa nafasi nyingine tena nikuabudu, sikujua kana kwamba unaweza ukafungua roho yangu hata nikujue zaidi na zaidi. Sikujua kana kwamba unaweza ukafungua roho yangu, badala nijue wachawi na waganga na madawa ya kienyeji, nimekujua wewe Yesu uliye wa pekee, wewe Yesu uliye wa pekee, wewe Yesu uliye mwamba imara, wewe Yesu uliye kimbilio la maisha yangu, wewe Yesu uliye msaada wa karibu, wewe Yesu unayeninyima hakika hata usingizi, ninakuja kukuabudu. Sijajua kuomba lakini najikuta niko kwako. Sijajua kuomba lakini najikuta tayari umenipa nafasi ya kukuabudu. Sijakujua kama wengine, sijakujua kama wale ambao walionitangulia, lakini najikuta ya kwamba bado ninakupenda mfalme wa amani. Haujanitendea kama jinsi ulivyotendea wengine, lakini bado najikuta niko kwako Baba, na ukanipa kibali na moyo wa subira, ukanipa kibali na moyo wa kukusubiri. Bado sitachoka kungoja kutoka kwako, bado sitanyamaza kimya mfalme, bado sitaacha Yesu wangu kungoja kutoka kwako. Nani aliye kama wewe Bwana Yesu? Unatawala, unavyopendeza kwa ajili ya matendo yako, unavyopendeza Bwana Yesu kwa ajili ya uzuri wako, unavyopendeza Bwana Yesu katika mioyo yetu, unavyopendeza Bwana Yesu ukiwa mtetezi wetu. Bwana Yesu, yako mambo ambayo yananifanya siwezi Bwana Yesu nikatulia, hata kama nimechoka Baba, ninakuja kukuabudu Bwana Yesu. Yako mambo ambayo yananifanya ya kwamba siwezi Bwana Yesu hata nikapumzika. Natamani zaidi na zaidi nikae na wewe, natamani zaidi na zaidi nikupate wewe, natamani zaidi na zaidi nikufahamu wewe, nikujue pamoja na watoto wangu, nikujue pamoja na familia yangu, nikujue pamoja na ndugu zangu. Kila mmoja mwabudu Yesu Kristo. Inua tu sauti yako mbele za Bwana, mwabudu Yesu. Kila mmoja chukua nafasi yako kamwabudu Yesu Kristo. Baba yangu, upendo wako umefunika mabaya yote. Upendo wako Bwana Yesu katika maisha yangu Imefunika Bwana Yesu hata mabaya yote. Ni kwako Bwana Yesu nanyenyekea. Wewe ndiwe pekee Bwana Yesu katika maisha yangu. Wewe ndiwe pekee Bwana Yesu na sitachoka kukuabudu. Wewe ndiwe pekee Bwana Yesu unatawala moyo wangu. Wewe ndiwe pekee Bwana Yesu, hakika umedhihirisha Bwana Yesu upendo wako Baba katika maisha yangu. Bwana Yesu umedhihirisha upendo wako Bwana Yesu maisha yangu kule ninakotoka na kule nakoenda. Umedhihirisha Bwana Yesu upendo wako Baba katika hata maisha yangu Bwana Yesu. Umedhihirisha Bwana Yesu hata nguvu zako. Hivyo basi ninapoishi Baba, ninatambua Bwana Yesu ni kazi ya mikono yako. Ninavyolala na kuamuka Bwana Yesu, ninatambua ya Bwana Yesu ni kazi ya mbingu. Ninapolala na kuamuka Bwana Yesu na kuona familia yangu na jamii yangu iko salama, ninatambua ni kazi ya mikono yako Baba. Wewe ndiwe pekee Bwana Yesu unatawala, uliye na upendo wa kweli Mfalme, uliye na upendo wa kweli Baba yangu. Wewe ndiwe pekee Bwana Yesu. Ndiposa ya kwamba Baba yangu, hata ninapokuabudu Baba, ninapokuita Bwana Yesu, nikikutuma kwetu Baba, nikikutuma hata kwa ndugu zangu, haujachelewa Bwana Yesu kutenda, haujachelewa Bwana Yesu kuponya, haujachelewa Bwana Yesu kuokoa, haujachelewa Bwana Yesu hata kuondoa Bwana Yesu aibu ya kwetu, haujachelewa Bwana Yesu kuondoa yale mabaya yote Baba yaliyotuzingira Yesu, yaliyotufunika Baba. Haujachelewa Bwana Yesu kuhudumia maisha ya watu wako, haujachelewa Bwana Yesu kudhihirisha nguvu, uwezo na mamlaka kwa kizazi cha leo Bwana Yesu. Kuna watu ambao Mfalme wa amani wanakesha kila siku wakikutafuta, wanakesha kila siku wakikuabudu, hawajawahi kuchoka Baba, bado wanangoja kwako Bwana Yesu, bado wanasubiri kutoka kwako Baba. Mangapi wamesikia Bwana Yesu ya kuvunja hata moyo Baba? Mangapi wamesikia Bwana Yesu ikiwa kila siku ni kilio Baba, lakini wakirudi nyumbani ni machozi, wakirudi nyumbani Baba, wengine kesi haziishi Bwana Yesu, wengine Bwana Yesu ni ripoti mbaya, lakini hawajachoka Bwana Yesu kukuabudu, hawajachoka kukaa na wewe, hawajachoka kunyenyekea kwako, hawajachoka kukesha na kutafuta uso wako. Nani mwingine kama wewe Mfalme Yesu unayetawala kwa mamlaka yako? Nani wa kufananisha na wewe? Ni furaha iliyoje Baba yangu ikiwa leo hii Bwana Yesu mioyo ya watu wako Baba hawajaangalia Bwana Yesu yale mateso wanaopitia, lakini kila mmoja amefocus kwa msalaba wako Yesu. Kila mmoja ameinua macho yake anakutazama wewe. Kila mmoja Bwana Yesu moyo wake uko wazi, ni kwa ajili ya kukutafuta, ni kwa ajili ya kukuabudu, ni kwa ajili ya kutafuta urafiki na wewe Yesu, urafiki na wewe uliye wa pekee. Kila mmoja Bwana Yesu moyo wake uko wazi, ni kwa ajili ya kukuabudu. Nani aliye kama wewe? Haujaangalia Baba yale makosa na zile dhambi tuliyokosea, lakini Bwana Yesu ndani ya mioyo yetu umeweka roho ya maabudu, umeweka roho ya kukuabudu, umeweka roho ya kukupenda, umeweka roho tumeacha yote, umeweka roho hatuko kwa marafiki, umeweka roho ndani yetu hatuko kwa nyumba zetu, umeweka roho ndani yetu hatuko kwenye klabu, umeweka roho ndani yetu. Hakuna Bwana Yesu chochote ambacho Baba cha kunajisi mioyo yetu na miili yetu tunatumia Jehova Shama. Leo Bwana Yesu hakika umeandaa meza mbele yetu Baba, Kukuabudu Bwana Yesu, kushiriki chakula ambao ni wewe Yesu. Wakati tunakuabudu, nani mwingine kama wewe? Maana jina lako liko juu ya majina yote. Jina lako ni jina tulilopewa. Jina lako limejaa nguvu na mamlaka. Jina lako linatishia wachawi, linatishia waganga. Jina lako linatishia kuzimu. Jina lako linatishia mapepo yanayotutesa. Jina lako Yesu limejaa uhai na neema. Leo tunapokuabudu, nani kama wewe mfalme? Yesu katawale, Yesu katawale, Yesu kanene na watu wako, Yesu kazungumze na wao, ukawafunulie siri, siri ya ufufuo, siri ya nguvu zako, siri ya kukaa na wewe, siri Bwana Yesu. Tumesikia sauti yako ukiwa unatuita kwa runinga Yesu. Hatukusikia sauti ya mchungaji, tulikusikia wewe uliye mchungaji wa kweli, na tukaanza safari, na leo tuko hapa Yesu. Hatutachoka kukuabudu, hatutachoka kusema na wewe, hatutachoka kukuabudu. Peleleza moyo wa mtu, peleleza mioyo ya watu wako, peleleza moyo wa mtu, peleleza ibada hii, peleleza wateule wako, ingia katikati yao, peleleza mioyo yao, peleleza maabudu yao. Nani aliye kama wewe? Tembea katikati yao, wewe ndiwe pekee unaweza, uliye moto ulao, peleleza mioyo yao. Nani kama wewe? Unaweza ukawaweka katika chumba cha juu wakati wa maabudu, katika chumba cha juu unaweza ukawainua above only, katika maabudu above only, kusema na wewe above only, kukuabudu ukiwa unaachilia neema isiyo ya kawaida kutengeneza vyombo vya thamana, vyombo vya thamana, kutengeneza vyombo vya thamana katika maabudu. Wewe unaweza Yesu, jitwalie utukufu, jitwalie heshima, jitwalie sifa zote. Baba yangu nakulilia, moyo wangu wa kutafuta, natamani ya kwamba Baba, inua vyombo vyako kwa nyumba hii, inua vyombo vya maabudu kwa nyumba hii, inua vyombo ambavyo Baba tayari nyumbani vimekataliwa, lakini kwako Bwana Yesu ni kibali, ni neema, ni uwezo wa kipekee unaachilia kwao. Inua vyombo kwa nyumba hii, kwa ibada hii, kwa madhabahu haya. Inua vyombo, inua vyombo, haijachelewa. Inua vyombo ukiwapa mamlaka, inua vyombo ukiachilia nguvu, inua vyombo wafunulie siri ndani ya mioyo yao, wakikuabudu above only, kwa maabudu. Wewe unaweza. Uliokuwa unamuita Musa kwenye mlima kwa ajili ya kuja kukuabudu na kusema na wewe, Yesu unatawala. Waweke kwa mlima wako, waweke kwa Mlima wa maombi, waweke, wapandishe kwa mlima wa maombi usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, vyombo vya maabudu usiku wa leo, watu wakileweshwa na roho wa maabudu kwa ibada hii, kwa madhabahu haya, roho wa maabudu atawala nyumba hii, kila mahali, kila mahali, vyombo viteuliwe, vyombo viteuliwe, vyombo vitengenezwe, vyombo virekebishwe. Usiku wa leo, usiku wa leo, moto wa maombi, moto wa maombi kwa wamama, kwa wazee. Hautatoka hapa kwako kuwe kimya, hautatoka hapa ukalala kama walimwengu. Macho yako ya kiroho yanafunguliwa, fahamu za kiroho zinafunguliwa, masikio ya kiroho yanafunguliwa, unarudishiwa nguvu zako kiroho, nguvu zako kiroho. Udhaifu sio sehemu ya maisha yako. Yesu tawala, tawala, mimina siri zako. Roho ya maabudu ijae kwa nyumba hii, ijae kwa madhabahu haya. Kila mmoja mwabudu Yesu. Kila mmoja mwabudu Yesu. Masaa ya mwabudu Yesu, mwabudu Yesu. Prayer is the key kwa maisha yako. Prayer is the key. Mwabudu Yesu, mwabudu Yesu. Utapigana vita katika maombi, utashinda. Utapigana vita, utamaliza salama. Mimina moyo wako, kila moja omba, kila moja omba, kila moja omba, kila moja omba. Wachana na dini yako, haitakusaidia, haitakusaidia, haitakusaidia. Pray, prayer, prayer, prayer kwa nyumba hii, prayer kwa nyumba hii, prayer kwa uzao wa madhabahu haya. Ni nini ambacho kitawatambulisha kule munakoenda, kule munakoishi? Nini kitawatambulisha? Nini kitawatambulisha majira haya na kule munakoenda? Kizazi cha leo hakitajulikana na uganga, hakitajulikana na ukorofi. Moto wa maombi, roho ya maombi iachiliwe kwa nyumba hii, iachiliwe kwa madhabahu haya, iachiliwe kwa madhabahu haya. Roho asiye wa kawaida ashuke kwa mtu, ashuke kwa mtu, ashuke kwa mtu kama moto. Watu wakiabudu, watu wakiabudu, utarudi nyumbani, ndugu zako watakuelewa. Utarudi nyumbani, ndugu zako waliokudharau watakuheshimu. Utarudi nyumbani, hakuna jirani atakupiga vita, hata kama anatumia madhabahu gani. Yesu anakupa neema kwa kiwango kingine, kwa kiwango kingine, kwa kiwango kingine. Master Key, Master Key, Master Key kwa nyumba hii, Master Key.
Intercessor, Master Key kwa wachungaji, Master Key kwa wake wa wachungaji, Master Key kwa vijana, Master Key. Nini kitakutambulisha kule unakoenda? Roho ya maabudu iachiliwe kwa nyumba hii, roho ya maabudu. Wengine wakijazwa na roho, wengine wakijazwa na roho, wengine wakinena kwa lugha, wengine wakiogelea kwa maabudu, wengine wakiinuliwa kwa kiwango kingine, kwa kiwango kingine, wakiinuliwa kwa kiwango kingine. Ukuta uliokuzuia inabomoka, inabomoka, inabomoka. Ukuta uliokuzuia usipenye kwa maombi inabomoka. Leo unapenya, leo unapenya. Kila kizuizi kinaondolewa. Leo unapenya. Usiku wa leo, today, today, roho ya maabudu kwa nyumba hii, kwa ibada hii, watu wakijazwa na roho, watu wakijazwa na roho, roho watembee kwa nyumba hii kila mahali kama moto, kila mahali kama moto, kila mahali, kila mahali. Ashuke, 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 ashuke. Roho wa maombi, roho wa maabudu, ashuke, ashuke, ashuke. Utajisahau, utajisahau, utajisahau. Hautaabudu Mungu kwa akili zako, hautaabudu Mungu kwa kinywa tu. Roho wa maabudu ashuke, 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 ashuke. Kanisa nzima, roho wa maabudu ashuke mpaka nyumbani, kila mahali. Roho wa maabudu kwa vijana, kwa vijana, kwa vijana. Today kama upepo kwa nyumba hii, kama upepo kwa nyumba hii, kama moto. Hautachoka, hautachoka. Roho atarenew maombi yako, nguvu zako, hautachoka, hautachoka. Unapewa nguvu kama ya kijana, nguvu, nguvu kama ya kijana, kiroho, kiroho, moto wa maombi, roho ya maombi ijae kwa nyumba hii, ijae kwa nyumba hii, ijae kwa nyumba hii. Watu wakijazwa, watu wakijazwa, watu wakijazwa, watu wakijazwa. Kwa nini uhangaike? Kwa nini uzunguke kwa makanisa ukiuliza Mungu yuko wapi? Roho yuko wapi? Leo tambue huyo roho akikupenda anakuja, utatua mbingu kufanya makao ndani yako, kufanya makao ndani yako. Hautatembea gizani, atakuwa na wewe, hautakuwa peke yako, atakuwa na wewe. Ashuke kila mahali, ashuke kila mahali, ashuke kila mahali, ashuke kila mahali, kila mahali. Akamate maisha ya mtu, akupeleke kwa kiwango kingine, Kwa kiwango kingine, kwa kiwango kingine. Watu wamelia miaka yote, lakini leo hii Yesu anakupanguza machozi na Roho wa Bwana atue juu yako kwa nguvu, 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 kama moto kwa ibada hii, kama moto. Wengine Yesu anawapa kipawa cha maombi alivyonipa, alivyonipatia, hautafanana na kile Yesu amekupa. Wakikuangalia watauliza maswali, ilikuwaje akapewa kipawa kama hichi? Mungu ana upendeleo, Roho ana upendeleo, Roho ana upendeleo. Usiku wa leo ashuke kwako, ashuke kwako, ujazwe na Roho, ashuke kwako, kwa nyumba hii, ashuke kwako. Yeye ana upendeleo. Nguvu ziachiliwe, nguvu ziachiliwe, power and authority ndani yako, nguvu ziachiliwe kwa ibada hii, kwa ibada hii, kwa madhabahu.